Cover watu tunakuwa covered.
Nakuuliza maswali ngumu ngumu.
Hii si rahisi.
Eh.
Unaamua kusema hiyo nyonga.
Eh.
Is it okay nikitoa kofia at least? Alex, hii kofia iniwekee huko.
Yes, sir.
Fungia kwa mfuko, usiweke kwa kichwa.
Sawa.
Sasa wewe wanachukua taxi. Kama kuingia taxi sasa ni
Si rahisi.
We can shoot this video. Kila kitu huwa na
Yeah.
Unajua kama wanasiasa they run taxi.
Hawana idea.
Hawana idea sana when they see the political.
Yeah.
Lakini ilikuwa
So you go
James James, James wawili.
James.
So, uko ready?
Asante.
Sisi hatuna VAT, hatuna nini, hatuna ya macho. We are not giving you for the eyes.
Kupanguza.
Na mapua tu.
Ni ya mapua tu.
Kata hiyo simu.
Uzito ambayo tunapata kila mtu anapata, hata nyinyi mnaipata.
Mtaram tu alafu mkuje pale.
Eh.
Kata hiyo simu si.
Okay, members of the Fourth Estate. Asante sana kwa kuweza kufika kwa kikao hiki cha wanahabari, na mbele yetu tuko na wamiliki wa vyombo vya habari kutoka eneo la Magharibi. Kikundi kinajulikana kama Western Media Owners Consortium na kinaleta pamoja vikundi vyote vya mashirika ya habari muhimu katika eneo la Magharibi, na ndiyo haya yamekaa hapa. Ningeweza kupeana introduction kuanzia huku ni mwenyekiti wetu ambaye anajulikana kama Thomas Eshuya Oyolo ambaye ni msimamizi wa Luhya TV na vile vile Sambamba Radio. Kando yake next to me ni kaka Fred Harrison Wesonga ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha runinga cha Nyota TV, na vile vile yeye ni katibu mpanga ratiba katika kikao chetu. Halafu kando yangu hapa huyu ni James Chanji, wengi mnamjua kama Mshamba Zebedayo, na yeye ndiye mkurugenzi mkuu wa TV Magharibi na vile vile sasa Radio, na yeye katika kikundi chetu ni naibu mwenyekiti wa consortium. Alafu hapo kando hapo ni James Ndombi ambaye ni manager wa shirika la habari la Radio Mambo ambaye inapatikana eneo la Webuye. Wale ambao hawajafika kutokana na mwaliko huu na ambaye ameomba ruhusa ni Bwana Witaba ambaye ni msimamizi wa kituo cha habari Radio Lubao FM kutoka Kakamega ambaye hajaweza kufika kwa sababu moja ama nyingine. Kwa hivyo katika kikao hiki tungependa kusema maneno kadhaa kuhusu masuala mbalimbali ambayo yanaendelea kitaifa, na kabla labda kuanza kusema sijawa introduce, mimi ni Robert Wanyonyi, ndiye katibu mkuu wa Western Media Owners Consortium na vile vile mkurugenzi wa Tandao TV na vile vile Tandao Radio. Kwa hivyo tuna masuala kadhaa ambayo tungependa kuongelea kwa umma, na swala ambalo ningependa mimi kuongelea haswa ni kuhusu zoezi linaloendelea la kuandikisha wapiga kura wapya. Ni zoezi ambalo limeanza takribani siku 8 zimepita, lakini mtazamo wetu ni kwamba ni zoezi ambalo limeshaanguka tayari kabla ya kuanza kwa sababu ya kutohusika kikamilifu kwa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Manake tunavyoongea hivi Hao wenzangu wa vyombo vya habari mbalimbali hawajapata tangazo lolote kutoka kwa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini kwamba elezea wananchi hivi, elezea wananchi hivi kwamba kuna zoezi limeanza la kuandikisha wapigaji kura. Na ndiposa unaona kwamba Kenya mzima hadi jana tukiongea hivi ni kwamba chini ya Wakenya 8,000 ndio wameweza kujisajili kama wapiga kura wapya. Kwa nini tuende njia hii? Ni kwa sababu vyombo vya habari ni muhimu sana katika kupitisha ujumbe. Iwapo kuna zoezi lolote la serikali linafanyika, basi kuna ile ambayo kwa Kiingereza inajulikana kama civic education. Na civic education haiwezi fanywa na word of mouth, na mdomo. Inafanywa kupitia kwa vituo vya habari, redio, televisheni na njia zingine. Kwa hivyo wenzangu watakapoongea hapa watawaeleza wazi bayana kwamba hawajapata mwaliko wowote kutoka kwa IEBC, hawajapata habari yoyote kutoka kwa IEBC kwamba kuna zoezi hili linaendelea, na sisi tungependa kama shirika ambalo linasimamia wapigaji kura na vilevile kupanga mambo ya uchaguzi katika taifa la Kenya kwamba mtusaidie. Hawajatueleza, sisi tuko hapa na bila shaka hamjaona tangazo lolote likiendelea kutoka katika eneo hili la Magharibi, Nyanza na North Rift kwamba kituo cha habari chochote kinaeleza wananchi kwamba zoezi limeanza. Basi fikeni katika eneo fulani, kama unatoka eneo bunge hili, maeneo ya kufika kujirejista ni hii na hii na hii. Hiyo ndio kazi ambayo vituo hivi vingeweza kufanya. Kwa hivyo Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini, mnajukumika kwamba muweze kutueleza wapi labda fedha, sababu tunaona kwamba fedha zikitoka, unaona control of budget anaonyesha IEBC kuna pesa hizi zimetoka zinasimamia matangazo ya habari, mambo ya media and publicity inakuwa captured katika mipangilio yote ya IEBC. Tungependa kuuliza Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini, pesa za civic education kupitia kwa media houses ziko wapi? Manake sisi hatujaona, na si ati sababu hatujaweza kufanya application. Kuna portal ambayo ilitolewa, hawa viongozi wote waliweza kuingia pale wakaweka maombi ya kuweza kutangazia wananchi masuala haya, na kwa njia zetu wenyewe tumejaribu, si ati mtu aseme kwamba labda vituo hivi havijaweza kuongelea swala zima la civic education kuhusu mambo ya voter registration. Tumejaribu kupitia kwa habari zetu, taarifa zetu za habari mbalimbali, tunachukua moja mbili, wananchi moja mbili wanaongea. Kwa juhudi zetu tumeweza kutekeleza hilo, lakini sio kwa uwezo ambayo tungependa kufanya, manake matangazo yetu sisi yanadhibitiwa na tume ya CAK, Communications Authority. Na in fact wakiona kwamba umetangaza tangazo hili, kumeweka kama tangazo mara kadhaa ambavyo inahitajika, watauliza wapi payment ya hii, na sisi nasi tunataka kiwango fulani cha kulipia ushuru. Ndiposa tunasema si tumefanya juhudi zetu kama ile ya bure, lakini Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini mchango wake ni upi katika kuhakikisha kwamba watu wengi wameweza kujitokeza na kujiandikisha kama wapigaji kura wapya, ikikumbuka kwamba eneo la Magharibi liko na maeneo kadha ambayo tutakuwa tuna uchaguzi Novemba 27. Eneo bunge la Malava uchaguzi inatakana kule Novemba 27. Alafu civic ward kama ya Kisa East ambayo mmoja wetu pia mmemuona kwamba alikuwa kinyang'anyironi kabla ya maneno mengine kutokea, lakini Kisa East kuna uchaguzi kule, hiyo ni civic ward. Alafu hapa katika eneo la Bungoma kuna Kabuchai Chwele ward ambayo pia kuna uchaguzi Novemba 27. Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini imehusisha vipi vyombo vya habari kutoka eneo hili la Magharibi kuhakikisha kwamba wananchi wa Magharibi wanapata habari kamili, wanaelewa kama wewe unataka kuthibitisha upigaji kura wako umefika kituo gani, umefika wapi na wapi. Wananchi hawana habari, manake vituo vyetu havijaweza kuhusishwa kwa lolote. Tunaona tu kwamba wanasema kuna matangazo ambayo yanatakana yapeanwe, lakini yanapeanwa wapi? Kama wale ambao wamekaa hapa ndio viongozi wa vyombo vya habari kutoka eneo hili la Magharibi, Nyanza na North Rift, na mbona wanasema kwamba hawajapata habari yoyote? Yale ambayo wamefanya ni ile ya bure kama kituo tu kuelezea wananchi, jaribu zoezi limeanza, lakini sasa ile ambaye ni tume yenyewe inahusika, Mbona haijatuhusisha katika kuweza kuweka civic education kwa wananchi wa eneo hili wapate kujua nini kinaendelea na wananchi wapate kwenda wapi na wapi ndiposa wapate huduma za kujiandikisha kama wapigaji kura wapya ama kuangalia uwezo wao wa kuweza kupiga kura, kushiriki katika maeneo ambayo tumetaja. Na la pili ni kuhusu viongozi wetu wa kisiasa. Vile vile mmecheza mchezo gani basi? Manake sisi hatuoni kama mmehusika hata katika kuhakikisha vile ambayo inaendelea katika maeneo mengine ya nchi. Unaona kwamba wanasiasa wanahusika katika kuhakikisha kwamba hata wamefika katika vituo vya habari, tuwapatie airtime mpate kueleza wananchi kwamba zoezi linaendelea katika wodi yangu, katika eneo langu la bunge, maeneo ambayo yanahusika ni hii na hii, fika pale muweze kuhakikisha kwamba hata wengine ambao ni wagonjwa, tunaona maeneo mengine wanabebwa, wanapatiwa usafiri, wanaenda kujiandikisha ama kuangalia status ya voter, ya voting rights zao. Mbona katika eneo la magharibi viongozi mnapoenda katika hata mikutano ya hadhara, mnapoenda katika matanga, hamuongelei sana swala hili, ndiposa eneo limebaki nyuma. Katika maeneo yote ya Kenya, eneo la magharibi ndio tunapata kwamba idadi ni ndogo sana, kwa sababu kwanza kutohusishwa kwa IEBC na wasimamizi wa vyombo vya habari, na vile vile kutohusika kwa viongozi wa kisiasa kuhakikisha kwamba swala hili linafikia wananchi. Na ningemalizia kwa kusema kwamba tumefanya mkutano wetu kando pale na tumesema kwamba kutokea leo taarifa za habari ambazo tutakuwa tunaleta kwa wananchi kutoka kwa wanasiasa zitakuwa zile ambayo wanaongelea swala zima la kujiandikisha kwa wapiga kura wapya na vile vile wananchi kupata kuelewa IEBC inaendeleza nini na nini katika eneo hili la magharibi. Kwa hivyo Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini, sisi uwezo wetu unaweza fika pale. Tunawaachia mpira, muhusishe viongozi hawa wa vyombo vya habari kuhakikisha kwamba hao pia wanalipia ushuru kutokana na ile support ambayo nyinyi mtatoa ili waweze kutengeneza matangazo ambayo itahakikisha kwamba wananchi wengi sana wanachukua nafasi hii ambayo imewekwa ili wapate kufika katika vituo vya kujiandikisha kura, wapate kuangalia status zao ya kuvote, na vile vile wale ambao ni wageni wapate kujiandikisha upya kama wapigaji kura. Manake vitambulisho viko nje zaidi ya 6.3 million Kenya mzima, lakini unapata kwamba wale wamejitokeza ni 8,000. Inaonyesha wazi kwamba kuna shida katika upande wa mipangilio ya mawasiliano ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini. Kwa hivyo ni
Tumeona sana kuna mikutano za empowerment zimefanyika huku maeneo magharibi sana. Viongozi wamekuja kuempower youth na kuempower wamama, lakini hatujaona au viongozi wakiempower media houses, hata kutuempower kuenda kucover hizo events zenyewe zimekuja kuempower watu huku Western. Kwa mfano kuna hata ile ilikuwa juzi hapa Webuye, and umejaribu sana kwa njia tofauti kujaribu kupata angalau au viongozi kuweka allocate budget ya media houses kutoka Western kuhusika katika hizo mikutano, kucover live na kuweza kutangaza mambo mazuri ambayo mnafanya. Kwa mfano, kuna kitu inafanyika Busia saizi. Kuna Senate as we speak wako Busia County, the whole Senate ya Kenya, lakini the media houses that is taking the hiyo kongamano yote live ni Citizen TV. Hakuna media house kutoka Western ambayo inakaa imepewa even opportunity to cover the Busia Senate sitting. Na yet kuko na viongozi wetu, kuna Senator Sifuna ni senator wa Nairobi lakini anatoka hapa Bungoma. Kuna Khalwale, kuna Senator Omtatah kutoka Busia, kuna senator kutoka hapa Wakoli.
Wakoli,
Mumefanya nini ili kusupport na kuempower regional stations kuweza kuwa na uwezo wa kufanya nini, kuendeleza kuongelesha wananchi na kusambaza ujumbe wa kazi ambazo mnafanya?
Vihiga.
The other thing also ni viongozi wanasiasa wa Western Region wametuachilia sisi kama vyombo vya habari, na wanakuja upande wetu wakati wa siasa, wakati wa election ndio wanakuja tusaidie, oh, cover hapa na pale, lakini wakishapata vyeo, wakishapata position zao, hakuna viongozi ambao wanakuja kusupport media houses za Western. Nitawapatia example ya county governments.
These media houses mpaka saizi zinakataa kufanya kazi na most of the county government kwa sababu tunafanya kazi lakini hata malipo mnasumbuana, hata zingine tumewaachia in the process.
Hawalipi.
Na hao ni viongozi ambao wanafaa wa empower these stations kwa sababu, yes, kwa sababu these stations ndio zimeemploy your voters.
Saa nyingine tuko kotini.
Sasa kama then this station ndio zinalipa tena license katika hiyo region, mkiempower local ni national stations zile ambazo ni kubwa zenye ziko huko national, hazilipi license katika Bungoma County, hazilipi license Kakamega, hazilipi license Busia, ni sisi ndo tunalipa. So we need the leaders, leadership ya county, national leadership from the region, na hata wale local leadership ambao ma MPs na wengine watumie media house kutoka Western kuweza kuempower us as a regional station so that we can be able to serve the people of Western well. Hiyo kitu mnasema Luhya unity, it can only be achieved kama mna empower hizi station, because sisi tuko na unity tayari na tuko na mdomo ya kuambia watu kuunite, kwa sababu watawalk na sisi wakiona kweli sisi already huko tuko united na tuko na midomo ya kusambaza ujumbe wa Western region kuwa united.
Sababu sisi tuko na unity tayari. Yes.
Leaders kutoka Western, tafadhali tumieni media houses za Western vizuri, utupatie biashara to empower just the same way we empowering women and youth.
And youth.
Still on empowerment, ningelipenda kuongelea mambo ya Government Advertising Agency, ya kwamba there is no fair distribution of government business to these regional stations. Sisi kama regional stations, we have bills we are paying, tuko na licenses tunakata, tuko na salaries tumeandika wafanyikazi, lakini we are disadvantaged when it comes to distribution of business za serikali. For example, hata hii mambo ya SHA, sisi hatujapewa to create awareness, SHA unaregister namna gani, kuna lipa mdogo mdogo. So our audience are lacking information from the government side because we are not given that business ya kufanya namna gani ya create awareness. Angalia hata mambo ya Boma Yetu. Watu watarudiuliza, ukitaka kupata Boma Yetu unafanya namna gani? Mimi siwezi jua kwa sababu sijapewa ile idhini na serikali, sijapewa ile information na serikali ya kueleza audience yetu. Na sisi we command a very high audience in this region. Tumeongelea mambo pia hii ya IEBC because we don't have clear information biashara tupate wapi, because there was that court order ya kureverse biashara irudi kwa GAA, na GAA haijatuambia to bid for that business because tulikuwa tusha bid for the business, we were pre-qualified, and now we don't know where to get that business ya serikali. So we don't know tunaenda wapi ndio tupate biashara ya serikali. Government should come clear on these matters to do with government advertisement.
Ladies and gentlemen, my name is Fred Wesonga, Director Nyota TV. I wish to handle the issue of leadership in Western. We've seen many people running around calling themselves the sixth, the seventh, the ninth, the 10th presidents of Kenya. I would wish to pose a question. How do they plan to achieve that? How are they going to achieve that? Because they are not empowering the people who will stand with them, who will talk on their behalf to make sure that they achieve their dream. They talk about Luhya unity. How are they going to achieve? Because we listen to these people every day. Our audience call us, they write SMSs, they tell us issues. Yeah? But these leaders, when they have money to spend, they run to Nairobi to spend their money there. When they have a problem, they come back, text us secretly and tell us, can you talk about this issue? Wameanza kunipiga vita. So that we stand with them. So we can only stand with them when they have a problem, but when they are satisfied, they run to eat with other people elsewhere. That will not work for us. There's no way we shall groom and get a leader from the Western region to become a president if they are still behaving the way they behave in terms of empowering local businesses and local media. Go elsewhere. You will go to that table you are talking about when you can also have raised enough money to bankroll your presidency.
And raising enough money means you've already empowered businesses in your backyard. People are able to stand with you because you stood with them. Media houses are also businesses. We don't just talk on air for free. We have bills to pay, and serious bills to pay. We have licenses to pay. We have licenses to pay at national level and at the county level. We spend money to employ people who will be your voters. Now, going home hungry because they don't have money from us as a salary, and yet you are jumping in choppers, calling yourself the 6th, the 7th, and the 10th, it will not help you. Come back home, invest in us. We have seen the president, when he goes elsewhere in other regions, he's taken to small media houses of those regions. And as we know him, he doesn't live just like that. He empowers those media houses. How many times have you leaders of Western brought the president in any of our local media houses in Western Kenya?
Yes. None.
When he comes, you hide with him in his state lodge. You tell him you are fitina, you are given your mungao, and you run home
Yes.
with a few people. When you call our journalists, you give them 1,000 shillings in terms of VAT, the way they call it. How are you empowering these media houses? That's a challenge to you. And I can tell you, if you don't change, and if you do not empower these local media houses, if you do not attract these other leaders to come to our stations and talk to their people through us, if you're still believing that media, you have to be in Nairobi for you to do your things, it will take us 100 years before we see a president. Thank you.
My name is Thomas Oyolo, Elias Eshuya, Director, Luhya TV and Sambamba Radio. Today, all my colleagues here wamesema jambo la maana sana na wamesema mambo yote. We are a consortium and recently mumeweza kuona kuwa wakati viongozi wa kitaifa wanakuja katika jimbo hili, sasa hivi wamegundua kuwa sisi ndio tuko na masikio na macho milioni 16 ya the LREB counties, 14 counties that is. Hiyo ndio masafa yetu inazunguka kuzunguka usiku na mchana. Kwa hivyo tuko na macho na masikio. Umuhimu wa vituo hivi vinahitaji kulindwa na biashara pia. Tuko na biashara ndogo ndogo, lakini hii biashara ya kitaifa, kwa nini kila wasaa, kila wakati tunaona tu kwa vituo chache na sisi tunabaguliwa? Tunahisi kuwa kuna ubaguzi wa kibiashara, kuna ubaguzi wa kitaifa. Kwa sasa tuko na kitu ambayo kinaendelea kuhusu Nyota Empowerment Initiatives. Tunaona ma PS wametumwa Kenya mzima, kaunti 47 zote kwa siku ya leo, kuanzia juzi, kuanzia jana nafikiri, wametuma ma PS Kenya mzima, wanaongelea kuhusu mradi mzuri sana wa kiserikali wa Nyota, na hiyo inafikia watu wachache.
Jana.
Sisi tuko na masikio na macho milioni 16. Ni rahisi kukuja kwetu kutupea biashara, tuwapatie information, tuwaambie hii tunaweza kufanya kwa approach hii na hii na hii, na ujumbe inafikia watu wengi, na tunaifanya kwa kila siku kwa muda fulani. Hii ndoto ya rais ya kuempower watu kupitia Nyota Initiative itatimia. Mi naona ni kama kuna watu wanaangusha Mheshimiwa Rais. Kuna watu wanaangusha Mheshimiwa Rais kwa miradi zake kwa sababu hawataki kuhusisha vitengo ambavyo ni vya maana sana kufikisha ujumbe mashinani, ambazo ni hizi zimekaa hapa. Regional stations are so key and important to give information to the ground. Sisi tunasema hivi ndio pia serikali kuu iweze kufikia malengo yao katika mashinani, watumie vituo hivi usiku na mchana kufikisha taarifa na habari na ujumbe ili watu waweze kufaidika. Unapata kuna mradi mzuri lakini watu hata hawana taarifa kuhusu.
Hawana taarifa kuhusu. Mimi kwanza hapo kwa Nyota Initiative na zingine mingi, ndio ninaona rais alikuwa na lengo mzuri kwa wananchi, lakini je, mkoa wa Magharibi, the 14, the LREB counties, a media station in LREB counties, je, wapi mgao yetu ya kuweza kufanya hiyo kazi? Kwa hivyo kupitia kwa wasemaji wenzangu hapa vile wamesema, sitaki kujirudia. Mimi ninaomba hivi, tafadhali, sisi hatuna ubaya, hatuna vita na shirika lolote, bali tuko hapa leo kuwaamsha kwa usingizi, kwa sababu mnapoendelea kufanya hivi na sisi tumetulia, tunaangalia, tunasikiza, tutaangalia kando na yote taarifa mtakayofikiria inafikia watu Western Region haitakuwa inawafikia kwa sababu hamjatuhusisha. You ignore these stations and yet they are so key and important to you. We all need each other and we pay taxes. So we are calling upon the relevant organizations za kiserikali ambazo ziko na mradi wowote ambao unahitaji kufika katika vituo vya habari vya mashinani kufanya jambo la busara. By the way, kuna hii jambo la climate, kuna mkutano wa LREB mkubwa sana unaenda kufanyika hapa Kakamega. Yeah, huu mkutano ni mkubwa na mkutano wa maana sana. Vyombo vya habari havina habari, havina taarifa.
Vyombo vya habari havina habari.
Vyombo vya habari havina habari kuhusu mkutano huu. Na tunaona mashirika mengine yanapewa kipaumbele mpaka yanapewa budget. Sisi kama wale tuko huku mpaka tuko na very good MCs ambao wanaweza kufanya MC kwa function kama hizi na zingine mingi. Why are we not being involved in this? Sisi pia tunaionea kama wengine, tunaionea tu kwa mtandao kama wengine. So how are we helping our counties and our national government with these good initiatives and programs that zenye zinatokea? We ignore these region-based stations and we jeopardize vitu mzuri ambazo zingefanyika. Kwa hivyo tunaomba tuweze kushirikishwa ama kuhusishwa katika mradi wowote ama event yoyote ambayo inafanyika jimbo hili, ili sisi pia tuweze kucheza sehemu yetu. Tunahisi kubaguliwa. Hilo ndio jambo la muhimu sana. Tumeweza kukaa chini tukasema hapana, tukizidi kunyamaza kuna watu wengi wataumia kwa sababu hawana taarifa, na kama vyombo vya habari havina habari, je, mwananchi atapata wapi habari?